Lahi Rahmani Rahim.
Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Ash Ad I Ya
an la ilaha
Laha
illa Allahu.
Ila Lahu.
Sasa hili jambo linatakiwa lithibitishwe kwa vinywa vya watu wawili. Hapa tuzungumzie habari za mtu, tunazungumza habari za maneno ya Mwenyezi Mungu, kwamba hii Qur'ani Mwenyezi Mungu kaiteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mpe narudi pale pale mpaka tueleze ukweli.
Mwalimu, tunarudi pale Kiislamu. Huyu Kiswahili paka pia mimi nijifunze.
Biblia imeteremka mwezi gani? Hapo umeepa.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Eh.
Wewe siku ile akija nyumbani atakuambia nimesilimu, labda uliweka mafuta moto na maji yawe moto ummwagie, ama hili lilichukuaje baada ya yeye kuwa Muislamu?
Tu nilisikiza nikasema pia mi nitataka nione.
Naam. Ehe, baada ya kuona matendo yake alivyokuwa, tofauti yake alivyokuwa Mkristo na baada ya kukubali Uislamu, matendo yake uliyaonaje kwa kipindi hicho?
Sijaiona ikiwa mbaya.
Mashaallah, huu ndio uzuri wa Uislamu. Na kuna kitu nitakizungumza hapa kiwanjani. Muislamu yaani Mkristo ama asiyekuwa Muislamu akiingia katika dini ya Kiislamu inatakiwa abadilike. Sio ile miaka uliyokuwa ukiishi unarudi nyumbani kwako saa 4 usiku, saa 5, kwa sababu unakuwa bosi na kula vitu ambavyo si halali, na umeingia katika Uislamu unabaki pale pale. Hiyo dini haina athari kwako. Ili dini iwe na athari katika moyo wa mtu, itabidi mtu abadilike. Baada ya kubadilika, dadangu, naye akakueleza uzuri wa Uislamu,
Kweli.
na alivyokueleza wewe umechukuaje?
Mi niko sawa nayo.
Tayari uko tayari kusilimu kuwa Muislamu?
Kweli.
Kuna wiki inakuja baada ya wiki hii, Waislamu wote tutafunga. Uko tayari kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ukamwandalia mzee futari ya maana?
Eh. Eh.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu akudumishe katika Uislamu. Sema amin.
Amin.
Sasa kuna maneno tutatamka, maneno machache tu, kisha baadaye utachagua jina. Tayari umekwisha kuwa Muislamu. Kwa hiyo na wewe utakuwa mwanafunzi katika wanafunzi ambao watasoma madrasa ambaye anasoma mumeo. Sawa dadangu?
Kweli.
Asante sana. Sasa wewe, kuna wanaume wananyanyua mikono, wewe usinyanyue, kaa tu hivyo hivyo, shika maiki. Nataka tutamke tu maneno machache, kisha baada ya kutamka maneno hayo ushakuwa Muislamu. Sema bismi.
Bismi.
Waislamu pia kuna nafasi tunaiachia bure hapa, eh? Wote tunaijua nafasi hiyo, kwamba hii nafasi isiende bure. Ikienda bure shauri yako, na mwenyewe unajua ni nafasi gani. Mimi nina maiki, lakini natamani na mimi niombe kimoyomoyo, nizichukue hizi thawabu, kwa sababu Allah ashazifungua mbingu sasa hivi. Kile utakachomuomba Mwenyezi Mungu anakujibu. Hii ndio raha ya muhadhara, ndio raha ya kuja katika maeneo ambayo anatajwa Allah. Mtu anaingia katika Uislamu. Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismi. Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Ash Ad I Ya
an la ilaha
Laha
illa Allahu wa
Ila Lahu. Wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu Anna Muhammad Rasulullahi.
Dada, haya maneno ni ya Kiarabu, ushamaliza. Na mimi ninachojua, nishafundisha sana wanafunzi wa kusilimu. Yaani mimi kwa miaka 6 nimefundisha wanafunzi wa kusilimu. Huyu dada ako na ulimi mwepesi. Yaani huyu akinyoroshwa kidogo tu ako sawa. Mimi ninajua mengi kuhusu watu wanaosilimu.
Ukimwambia sema alif, anasema arif arif. Yaani hapo utaenda mwezi mzima kwa alifu peke yake. Sasa nenda be, utaenda kidogo kidogo. Lakini dada, ulimi mwepesi kabisa. Sasa dada, baada ya kuwazungumza haya maneno kwa Kiarabu, nataka tuyalete katika lugha ya Kiswahili uweze kuyafahamu. Sawa dadangu? Asante sana. Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi
Nahidi kwa moyo, nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola,
hapana
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
hapana mla apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, natamka tena kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze
Na niongoze katika dini yako, dini ya haki.
katika dini yako, dini ya haki, dini ya Uislamu. Waislamu takbir! Tushang'oa huko, bibi na bwana wameng'oka kule. Kama kulikuwa fungu la kumi wakipeleka mahali, hilo sasa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kizazi sasa kitakachoendelea hiki ni kizazi kilichomkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo mimi nitabadilisha mambo kidogo. Hili jina hili nataka alichague Bwana. Yaani Bwana ndio kitu ambacho ni jembe katika nyumba. Sasa akilitamka jina hili Bwana anapata utulivu katika nafsi yake. Naomba tumpe nafasi Bwana akuchagulie jina leo. Ama wewe unaonaje dada?
Kweli kweli.
Unaonaje? Kwa sababu hicho ndio chombo chako, chombo kinachokupa raha hapa duniani na kiende kikupe raha akhera kwa kusimamisha dini. Hebu mpe maiki. Yeye maiki ameizoea sana. Bwana tukupe fursa yeye.
Naam.
Yaani unataka ukimuita mkeo jina, umerudi wewe ukitoka shughuli zako za kawaida, umebeba kamfuko kako, umebeba kila kitu, unaingia nyumbani, ukimtaja tu moyo mwenyewe unakulipuka pa kwa starehe unazoziona.
Ndio. Naam. Kabisa.
Unataka mkeo aitwe nani? Hapo sasa, hapo sasa, na hiyo nafasi ni yako. Hata ukikaa mpaka saa 12:30 kuadhiniwa, utatupatia jina la mkeo. Aitwe nani?
Tukae mpaka saa 12 nikishikilia ama
Yaani wewe utulie hapo hapo, ukilichagua jina la mkeo, ukimuita tu mkeo unapata raha duniani. Jina gani?
Zainabu.
Zainab. Hebu mpe dada. Dada, umelisikia jina? Amesemaje?
Zainabu,
Zainab. Usije ukampigia simu ukamwambia hebu nikumbushe lile jina ulinipa siku ile. Umeliweka vizuri Zainab.
asante.
Mashallah, Zainab ana historia kubwa sana katika Uislamu. Katika watoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si yupo anaitwa Zainab? Ama nakosea? Yupo. Yaani Hassan kisha mkewe anaitwa Zainab. Sasa kuna maneno tutazungumza tukiwa kando, sawa? Mengi tu tutazungumza tukiwa kando. Kwa hiyo kwa sasa hivi dadangu tayari ushakuwa Muislamu, na kile tunasema kwamba ni mtu kubadilika pale kwa ploti, labda mtapambana kidogo na mambo. Unaona bwana ameingia juzi, bibi naye amefanyaje? Amefuata yako yatakayozungumzwa. Lakini siku zote mti wenye matunda ndio hurushia mawe. Huo mti hauna matunda, hakuna hata mtu anaurushia mawe, kwa sababu Uislamu ni kheri. Yapo atakayekuja mitihani yavumilie, lakini wewe umeshika kishiko ambacho kishiko hiki ni cha kukufaa hapa duniani, kitakufaa kaburini, kisha kitakufaa siku ya kufufuliwa, na Mungu kwa ihsani yake na huruma yake atawaingiza katika janna yake. Haya, mpe maiki ndugu yetu sasa. Hebu utawachukua pande hii kidogo tuzungumze mawili matatu. Uko naye maiki?
Naona mwalimu, wala tusikuwe na wasiwasi na yeye.
Na hakuna shida.
Class Atahudhuria venye bwanake anahudhuria.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu alidumishe hilo.
Huyo ndio the best.
Ambaye wanafunzi hawa ni wanafunzi waaminifu tangia amesilimu. Ni kijana ambaye amekuja na bibi yake hapo. Huyu kijana alikuwa mbishi kama tofauti, hata alikuwa zaidi ya huyu, kuikataa Qur'ani na kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wazi wazi. Lakini siku moja Allah akamzindua kifua chake. Man yuridu llaha khairan yufaqihu fi din, yule anayempendea kheri Mwenyezi Mungu humzindua kifua chake na kukubali Uislamu. Baada ya kumzindua kifua kile Mwenyezi Mungu akaja pale akasema, leo mimi nataka kusilimu. Watu tunamjua ile kijana kwanza, tuliangalia na macho, anasilimu kweli huyu? Akasema leo naingia katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasilimu kijana yule kwa idhini ya Allah, kwa sababu letu sisi ni kuzungumza tu, lakini mwenye kumfanya mtu aingie katika Uislamu ni yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Baada ya kusilimu yeye akaenda baada ya kusilimu aliingia katika madrasa yetu ile pale.
96 Suratul Alaq.
Ndio maelezo haraka haraka, ndio.
Aya basi wacha nisome maelezo. Inasema mwalimu, na maana ya aya hizi 9 hadi 14 ni haya: umemuona mtu mbaya huyu.
Ehe, sura we Suratul Alaq, iqra bismi rabbik, maelezo yake ndio inaanzia ngapi?
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Maelezo yake haianzii moja, haianzii moja.
Hiyo mbili hiyo tu ya kwanza hiyo.
Abasi hapa maelezo
Hiyo 15.
Hiyo hiyo.
hapo hapo, kukosea hapa hamna.
Inasema mwalimu, siku moja Abu Jahal alimwona Mtume hapo, ama
Hapana.
Usomi
makusudio ya
Basi wewe na cheki, wewe na cheki.
Suratul si ya kwanza.
Kukosea hapo hamna. Wewe utakoseaje? Wewe somo hili mimi niliandae alafu nikosee? Twende wewe.
mwalimu, inasema tumetangulia kusema katika sura ya Ad-Duha,
Ndio. Teremka.
maelezo yake niendelee chini.
Ndio. Yaani unasimama tena.
Inasema mwalimu, maelezo ya aya 8, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Tumetangulia kusema ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Teremka. Ndio.
Mwisho akahamia majabalini karibu na Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu.
Ehe. Na ndio. Asante. Ehe.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la jabali la Hira karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika
Siku moja. Ndio. Ehe. Ndio. Katika kuabudu. Ehe. Akamwita jina.
akamwita, Ewe Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Ehe. Ndio. Na ndio. Ehe.
Kisha akamwambia, soma.
Ndio. Soma.
Mtume akamjibu, mimi si msomaji, maana sijui kusoma.
Na asante. Teremka. Ndio.
Jibrili akamwambia, Jibrili akamshika mtume inasema mwalimu, hiyo ni Kiswahili kutoka Tanga.
Ndio. Akaminya. Ndio nimekupitisha hapo.
Jibrili akamshika mkono akamminya kwa nguvu, hata mtume akaona taabu.
Ndio. Aha. Ndio.
Kisha akamwacha, akamwambia tena, soma.
Aha. Ndio. Soma.
Mtume akamjibu vile vile, naye akamfanyia tena kama mara ya kwanza.
Na teremka.
Hata mara ya tatu ndipo alipomsomea aya hizi tatu, aya ya kwanza mpaka ya tano, na aya hizi ndizo za kwanza kushuka katika Qur'ani.
Tano. Teremka. Teremka. Na ndizo za kwanza. Nani anazisoma aya hizo?
Mwalimu, sasa umejitia katika sawa.
Wewe mimi kutia katika kitanzi elimu hiyo huna.
Kwa sababu ngoja tu, kwa sababu
Subiri hapo hapo. Nakuuliza swali.
naam.
Ameambiwa azisome hizo aya tano nani?
Hapo ni maelezo.
Anaambiwa asome aya tano nani?
Ngoja tu, hapo ni maelezo.
Kwa hiyo maelezo huyataki.
Maelezo ni ya tafsiri, ya mwenye kutafsiri Korani.
Kwa hiyo mwenye kutafsiri
Kwa hivyo aya kwenye Korani ipi?
nini?
Mwenye Muhammad ametokewa na Jibril katika pango kwenye aya ipi?
Ipo sasa hiyo hiyo 96:1 anzia. Twende moja, twende.
96:1, maelezo
Yaani wewe nisinde mimi. Twende. Sio maelezo. Sio nataka aya.
inasema mwalimu, inasema soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba.
Ndio. Soma. Mpe sasa. Nani anaambiwa asome?
Maliza aya.
Simalizi. Si maelezo hutaki. Maelezo unayakataa.
Unasema unataka nini? Mpe.
Mwalimu, aya haijasema kile maelezo yame.
Huyo anaambiwa asome nani?
Bila shaka ni Muhammad alishuka.
Asante sana, mpe sasa aendelee. Anaambiwa asome ni Muhammad, ameitikia. Soma sasa, ndio.
Inasoma soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba, ameumba mwanadamu kwa pande la damu.
Aha, ndio. Asante, soma.
Soma na Mola wako ni karimu sana, ambaye amemfundisha binadamu ilmu zote hizi.
Ehe, na ndio.
Inasema mwalimu, kwa wasita msaada wa kalamu.
Kwa sita msaada. Mpe sasa. Sasa nakuambia kile alichoambiwa soma. Tulia hapo. Alivyoambiwa soma, akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Ulisema ni nani anaambiwa soma?
Kwa hivyo aya
Anauliza wewe kwa ulimi wako ulisema anaambiwa asome nani?
mwalimu
Nauliza kwa ulimi wako tu, unajua watu wanatusikiliza hapa.
mzuri na
Ulisema anaambiwa asome nani?
hata wanajua unanifinyilia kwa sababu unataka niende na mdomo yako, lakini sitaki kuenda hivyo.
Sikufikirii.
Mimi nimekuuliza kuna 96 aya ya kwanza ukasoma maelezo kuonyesha ya kwamba Muhammad katokewa na Jibril katika pango. Nikakuonyesha unionyeshe haya kwenye Korani, si maelezo ya kuonyesha kwamba yule aliyetokea na Muhammad katika pango ni Jibril. Wewe ukanisomea aya ya kwanza inasema sema ama soma. Kwa hivyo hapo mimi naona kama Korani kuna shida, maana kile kimepatikana kwenye tafsiri
Nimekupa nafasi, sijakupa? Nimekupa nafasi ya kunieleza.
ile imepatikana katika tafsiri ya aya ya kwanza
Asante sana. Wewe unachokimbia mimi nakijua. Mimi si mwalimu, mimi ni mtaalamu.
ni sawa sawa.
Unachozunguka wewe ni kutaka kukosa kutuonyesha Biblia imeshuka mwezi gani.
Hapana.
Na subiri hapo hapo.
Aya, sasa twende moja kwa moja. Naam.
Na mimi hata ukinizungusha hivi nitarudi pale pale.
Haina shida
Mimi nikuonyeshe Qur'ani imeshuka mwezi gani, si kweli?
kabisa.
Nataka unionyeshe Biblia imeshuka mwezi gani bila hii
Naam.
13
Nimekuambia Biblia kitabu kimoja, hiyo uelewe.
Ndio. Na
Ya pili, Biblia hizi Biblia kuna
na
aya 13.
vitabu 66. Kila kitabu kilishuka kwa wakati wake, hakuna kimoja.
Sasa nataka unitajie wewe.
Naam.
Wewe unamwamini Yesu?
Kabisa.
Kapewa kitabu.
Naam.
Kitabu chake kinaitwaje?
Biblia umeuliza aje? Yesu kapewa kitabu.
Waislamu mkono juu. Maana hapo ni inna lillahi.
Ngoja. Sijakuelewa swali mwalimu, sijakuelewa swali.
Waislamu mkono juu. Na kwa utaelewa wewe, utaelewa mpaka usilimu.
Si vizuri nijibu kila kitu.
Waislamu mkono juu, Waislamu.
Mwalimu wangu, tena kuna thibitisho kabisa Muhammad alimuona Jibril.
Mashallah. Haya, thibitisho lingine soma.
Inasema mwalimu, na Muhammad rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie, alimuona Jibrili kwa sura yake ya uhakika aliyoumbwa nayo Allah mtukufu.
Ndio. Asante. Ndio. Mpe. Nani huyo? Kataa hiyo tena.
Unanisomea aya, wacha nikutolea andiko.
Aya,
Inapatikana katika, ngoja tu tuende tu pole pole mwalimu. Kama unataka fairness, wacha tuende pole pole.
Musa tena nakuondoa.
Umetoa. Hiyo umetoa. Maana inasemekana hapa Muhammad katokewa, na mimi nilikuuliza katika pango la Hira. Hapo umenyamazia, ni sawa. Haya, nipatie katika kitabu kinaitwa Torati 19:15 ile kwamba aya kile ambacho Muhammad anazungumzia, Biblia inakataa, inasema ya kwamba lazima kuwe na ushuhuda wa watu wawili. Hiki ni Korani anasema kinazungumza na Muhammad. Haya ni maneno ya Korani. Nataka nitolee nabii mwingine ambaye si kando na Muhammad ambaye anasema maneno hayo hayo.
Atasema kwa kitabu gani? Inna lillahi. Yani nabii wewe unasema hivi, hebu isome hiyo aya ili usione nimekusukuma.
Wewe ukakubali, Waislamu wakakubali Musa.
Twende vizuri alafu nisikie. Wewe mprimato yuko hapo. Mko na mprimato?
Haiko.
Maana nilikuwa nifagie pale na mprimato.
Sasa hii aya yake
Twende wewe.
leta tuimalizie, tusimalize, anamhitaji bado.
Hana hakuna mprimato. Hebu teremka na hiyo aya yake ametoa.
Hii nayo inaongelea mambo mengine.
Ndio.
Inasema mwalimu, shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote,
Ndio. Hebu subiri, rudia kwanza hiyo andiko. Tamu sana. Tamu, anzia mahali umeanzia. Ndio.
kama sukari. Inasema mwalimu, shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yoyote.
Ndio. Hebu subiri. Hapa kunaongelewa mambo ya ushahidi.
Kwamba shahidi mtu huyu mmoja, tena anazungumziwa mtu. Qur'ani si maneno ya mtu, tuelewane vizuri. Hapa anazungumziwa shahidi mmoja, tena shahidi huyu ni mtu. Tunachojadili sisi ni maneno yaliyoko katika Qur'ani. Qur'ani si maneno ya mtu, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Huyu analeta ushahidi wa nani? Wa mtu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Maliza hiyo andiko nililotoa, twende.
Inasema, acha nimalizie, simalizi, namaliza.
Ndio, ehe, wewe maliza andiko.
Inasema mwalimu wangu, inasema shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yeyote kumshuhudia kwa uovu wowote.
Ndio, ehe, ndio. Subiri tena, kinachozungumziwa hapo, huyu shahidi mmoja asimshuhudie mtu kwa uovu. Mungu hana sifa hizo. Mungu si mwovu. Kwa andiko hilo haliingiani na mada yetu. Maliza. Ehe,
Go out of the topic. Inasema mwalimu, wala kwa dhambi yoyote, katika makosa akosayo yoyote, jambo nalithibitishwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
ndio, wala kwa dhambi yoyote. Ndio, mpe sasa. Hili jambo linatakiwa lithibitishwe kwa vinywa vya watu wawili. Hapa tuzungumzie habari za mtu, tunazungumza habari za maneno ya Mwenyezi Mungu, kwamba hii Qur'ani Mwenyezi Mungu kaiteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mpe narudi pale pale mpaka tueleze kweli.
Mwalimu, tunarudi pale Waislamu. Huyu Kiswahili mpaka pia mimi nijifunze.
Biblia imeteremka mwezi gani?
Hapo umeepa. Haya, kama umekataa hiyo, Yohana 8:17. Na Yesu ambaye sasa unaamini ni nabii wako, sasa anazungumzia.
Twende 8:17 Yohana. Ehe, atueleze, mpe. Twende, hiyo ya kwanza imeingia maji vizuri tu, naye mwenyewe amejua kwamba hiyo imeingia maji.
Ya kwanza imezaa
Twende ya pili, yaani hadi hapo ni tia maji, tia maji.
mtumbu umetoboka na hajajua.
Anaweka maji kwenye gunia. Mashallah, Sheikh amenipa maji, Mwenyezi Mungu amlipe fi dunia wal akhirah, kwa sababu maji pia ni muhimu.
8:17 Yohana. Amin.
Yaweke hapa ndugu yangu, nifanye jambo.
Inasema mwalimu 8:17 Yohana.
Aha, ndio,
Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
ndio, aha, yale yale tu. Ushuhuda ya akina nani?
Wawili ni kweli.
Watu. Sisi hatuzungumzii watu, tunazungumzia vitabu.
Watu
Ushahidi wa Qur'ani. Qur'ani imeteremka katika siku inaitwa Lailatul Qadri. Tena hii siku iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
huenda alikuwa
Kitabu ambacho kina kava jeusi nakiona mbele yangu kimeteremka siku gani na mwezi gani? Mpe maiki
Haya, mwalimu, mimi nimekuuliza swali ukatupilia mbali, ni sawa. Wewe nikuulize, unaamini Biblia kwanza? Wewe unaamini Biblia
kama vile imeandikwa.
kama vile imeandikwa?
Ndio
Kwa hivyo Biblia kiko.
sisi tunakiona kiko hapo, kwani wewe ukiona?
Very good. Wakirani kapewa Biblia.
Wakina nani wamepewa Biblia?
Naam.
Hebu mpe hiyo sasa. Jamani, nimeuliza swali, watu gani waliopewa nini Biblia? Sasa mimi nataka kujibu swali hili in short, ili watu wanielewe, hakuna kuzunguka, kwamba Biblia hakina watu waliopewa. Mpe, hakuna wale wamepewa Biblia.
Kwa mdomo. Na mimi nikitoa
Ukitoa sasa, mimi nimesema hivyo, wewe toa, wakina nani wamepewa Biblia?
ni sawa.
Toa.
Korani 3:47.
Aya, anarudi katika nini? Imeshuka siku gani? Usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Biblia, Qur'ani tunasema ni kitabu cha watu wote. Hiki kitabu cha Qur'ani ni cha watu wote, ndio maana wanachohangaika huko hawapati. Sasa swali aliloliuliza kijana kwamba Biblia imeshuka mwezi gani, imepewa watu gani? Kwanza neno Biblia katika Biblia hakuna. Yaani neno Biblia kwa aya, neno Biblia katika Biblia hakuna. Hawa wakitaka salama hawa ni kuikimbia Qur'ani tu, kuikimbilia Qur'ani. Qur'ani inawasaidia kutaja neno Biblia kwa maelezo ambayo hayapo. Yaani hiyo aya haitataja Biblia, na wakati tumemtolea Qur'ani nini maelezo alikataa, akasema maelezo hatuyakubali kwa sababu wanataka aya.
Lakini leo baada ya kulemea upande huu anarudi sasa, wewe Qur'ani, wewe hapa nilipo mimi niko inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakuna yule atasaidia. Qur'ani wewe nisaidie hapa. Na mahali anasaidiwa ni kwa maelezo, mpe maiki. Kukimbiana hamna, kukimbiana hamna. Tutakachosema hapo ni aya ama ni maelezo?
Mwalimu, hata msomaji wako ananizimia mic, haina shida. Lakini wacha nikuulize.
Nauliza hivi, nauliza, nataka tuelewane.
Unajua haya ni maneno ya Allah. Mimi sijaandika Qur'an.
Qur'an maneno ya nani?
Ni ya Allah.
Takbir.
Na Allah anakubali Biblia. Ndio maana umekataa kusoma.
Asante.
Ndio nasema hivi,
Na haina shida. Maana wewe umesema hakuna Biblia, hakuna mahali imeandikwa, wewe umesema kwa mdomo. Mimi nikakutolea aya ya kwamba Allah anatambua Biblia. Sasa swali nilikuuliza, kama Allah anatambua Biblia, Biblia kapewa kina nani? Wewe ukasema kuna.
subiri hapo hapo.
Haina shida.
Aya mimi naijua hiyo, subiri, nitaisoma, lakini kabla niisome nataka tuelewane kitu.
Na kwa nini isisomwe?
Wakati nimetoa maelezo ya sura ya 96 ukasema hutaki nini?
Sikusema sitaki. Nilisema nitolee katika aya.
Amelainika sasa, amelainika.
Nilisema kama wao watu wananisikiza, nilisema nitolee mahali pale Al-Farisi ameeleza hapa kwa aya.
Ehe, asante, asante.
Nitolee katika aya. Ukasoma aya kwanza.
Twende vizuri.
Ni sawa.
Ulisema nikutolee katika nini?
Mimi sikukataa maelezo ya Al-Farisi, sikukataa.
Sasa na mimi nataka vile ulitaka, tunaenda hivyo hivyo, kwa sababu neno Biblia hapo, subiri, sina shida.
Naam. Naam. Kwa nini aya yangu isomwe?
Hilo neno Biblia limewekwa katika mabano, si kweli?
Haina shida. Ile kitabu kwa kina nani?
Ahe, ili twende vizuri, kwa sababu mwanzo ulikataa na mimi nakataa. Sasa isome aya ya Qur'ani vile iko, kisha nionyeshe neno Biblia.
Bila mabano, ruka mabano,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mpe asome. Yaani wewe ulikataa huku, wewe
ruka mabano.
Umekataa Qur'ani yako.
unafikiri mimi nitakusahau? Sasa msemaje? Hakuna aya ndani ya Qur'ani inataja neno Biblia.
Mwalimu kwanza inafanya
Subiri hapo hapo msemaji. Yaani yale maneno yaliyotoka kwa Allah tabaraka wa taala kuja kwa ulimi wa Bwana Mtume haijatajwa Biblia, lakini mwenye kutafsiri akatuwekea neno Biblia kwa mabano. Na wakati nilisema maneno hayo, huyu aliyakataa. Sasa baada ya kuzidiwa, maji yamezidi unga, anaomba usaidizi kwa Qur'an na hayakubali tena maneno ambayo yako kwa mabano. Hasa kwa sababu wewe ni mjanja wa kukataa, mimi narudi vile vile, isome aya ya Qur'ani vile iko, alafu mtolee neno Biblia kwa Kiarabu.
kwanza namsikia anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Twende hapo, kuangaliana hamna. Wewe ungekuja mpole tu, hiyo aya mimi ningekusomea na ninaijua sura ya 22 aya yake ya 29 naijua, lakini kwa sababu wewe ni mjanja wa kukataa na mimi ni mjanja wa kukataa, hutaniweza.
Haya mwalimu.
Soma aya alafu mpe maiki.
Anaambia msome 3:47.
Asoma kwa Kiarabu tu, kwa sababu neno hilo haliko katika nini, haiko, ni mwandishi ndio ameweka pale, na sisi hatukatai, ni msomi, lakini kwa sababu wewe ulikataa maelezo kule na mimi nakataa huku. Soma aya vile iko, halafu uone neno Biblia huko.
5:47 Kiswahili inasema,
Msomee. Kiswahili hamna, isome kwa Kiarabu tuone neno
nisome kwa Kiarabu asili yake mwalimu.
ndio.
5:47
Wewe ukimwaga mboga mimi namwaga ugali, sote tunalala njaa. Twende.
inasema mwalimu,
Ndio utaniweza wewe, ndio.
mwalimu walihkum ahlu
Ukiona neno Biblia weka kidole, twende.
inasema mwalimu,
Huyo angekubali kule na mimi huku sina shida, twende.
inasema mwalimu, isione vizuri,
Ehe, mpe mtu mwingine ya kusomea hapo, mwenye macho ambayo zinaona haraka haraka.
wacha nione sasa Kiarabu.
Ukiona neno Biblia usimame hapo.
5:47
Sisi hatukatai neno Biblia liko ndani ya Qur'ani, na hii neno liko maelezo ya shekhe vile vile aliyokataa huyu. Sasa ili kumwonyesha kwamba ulichokikataa kule ndio tunakipata, soma haya alafu mpe maiki. Huyo hakai hapa siku nyingine. Twende.
inasema mwalimu, waliyahkum ahlu al-injil bima anzala Allahu fihi waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul fasiqun.
Ehe, na ehe na ehe. Sasa mpe maiki.
Inasema mwalimu,
Umeiona hiyo? Imesomewa aya ya Qur'ani.
Umenisomea ya Kiarabu. Sijakataa.
Asante sana.
Asante.
Lakini hapa tunazungumzia Kiswahili.
Tunazungumza Kiswahili kwenye hiyo.
Mwalimu, kuna kitu unaficha. Lakini haina shida.
Asante.
Wacha tuende hivi.
Asante.
Mwalimu mwenye alitafsiri Qur'an umesema neno liko katika mabano.
Hebu twende vizuri.
Si ndio?
Nataka aya nimekupa nafasi imesoma.
Lakini umesema ni sawa, umesema kwa Kiarabu.
Imetaja neno Biblia.
Ngoja, imesema kwa Kiarabu.
Imetaja neno Biblia.
Hapa tuzungumzie Kiarabu. Mwalimu, unifanyie haki.
Imetaja neno Biblia.
Lakini haina shida. Lakini wacha nikuulize swali. Kwa hivyo umesema hapo neno Biblia iko kwenye Biblia kwenye mabano. Sijakataa.
Na wewe hutaki
Kwa hivyo mwenye Albarwani, ngoja tu.
Aha.
Albarwani shehe mkubwa alikosea kuandika kwa mabano.
Ako sawa.
Ako sawa. Kuna kwa nini sasa unasema andike kwa mabano?
Nakataa mimi kwa sababu hii. Wewe subiri, ngoja, subiri. Wewe mimi nacho kukatalia kwa sababu kule maelezo ya 96 si uliyakataa.
Na Alfarisi alikosea.
Mimi sikukataa shehe.
Na Farsi alikosea.
Ngoja. Mimi sikusema Alfarisi alikosea.
Kwa hiyo Farsi alikuwa sawa.
Mimi nikakwambia hivi, nitolee kwenye aya maelezo ya Farisi ya Albarwani.
Aya, peana maiki.
Na ukanisomea.
Hebu peana maiki.
Haina shida, hata haina mabano mwalimu.
Subiri sasa msemaji. Mimi asili yangu sikatai kitu ambacho kiko kwa Qur'ani. Vile unaniona na wewe kwa Qur'ani huwezi ogelea na mimi. Jeuri huna na hutakuwa nayo hata kwa aya moja. Lakini ulivyoanza wewe kuingia na makeke, ukaja ukapima maji na hewa.
Ndio hiyo.
Wakati nilikuuliza katika aya ya 96 ulikataa maelezo ukasema hutaki. Haya ni maneno ya shekhe.
Ismail.
Mimi nataka unionyeshe aya kavu ya Qur'an. Ulimi wako unakuponza kaka. Yaani kama si ulimi wako wewe, ningekuruhusu na tungesoma na tungefafanua. Lakini ulivyoingia uliingia na kiki. Na mimi ni mtu wa kiki, wa kuzikataa kiki. Nilijua tu kwamba mahali tunaenda wewe utaomba msaada kwa Qur'ani. Na nilikuwa nakungoja na ukaingia mzima mzima. Ndio nikatoa amri kwamba kwa sababu ulikataa 96 maelezo huyataki kwa sababu ya shehe, na mimi narudi kwa Qur'ani, aya uliyotoa isomwe kama alivyopokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu unionyeshe neno Biblia. Baadaye magoti yalijaa maji sasa. Ukaangalia ukasema hapa sasa nakimbilia Qur'ani maelezo. Sasa kule ulichokataa nini na huku unachokubali nini? Hasa kwa sababu wewe ni mjanja wa kukataa, ndio nikakukatalia. Siku nyingine, wakati mwingine ukija ikisoma Qur'ani, kubali Qur'ani isomwe, ili na sisi tukubali Qur'ani pia isomwe kwa upande wenu. Waislamu, takbir!
Walai.
Hii ndio Qur'ani, hii ndio
Allahu Akbar.
La ilaha.
Qur'ani.
Kwa hiyo wako wengi eh?
Qur'ani hakuna mtu atakuja kuikejeli Qur'ani, hatatokea.
Na nilikuwa nimesahau mambo ya stima.
Hata akija vipi haiwezi Qur'ani, kwa sababu kwanza Qur'ani ni kitabu kilichohifadhika.
Nilikuwa nimesahau mambo ya stima. Nataka kabla ya Ramadhani kesho.
Biblia hakuna aliyepokea Biblia kwa taarifa yako, na hakuna aya ndani ya Biblia inaitaja Biblia, hakuna.
Wacha tuone leo tumalizia wale nyumba wale kesho nikupee 500 ilipwe.
Lakini aya nyingi zimetaja Qur'ani kwamba ni Qur'ani. Siku nyingine kuwa mpole, mpe maiki. Umenielewa?
Mwalimu,
Umenielewa?
mwalimu,
Umenielewa?
tulia kwanza.
Umenielewa?
Kwanza kuna kitu unanishuhudia wewe.
Hebu kwanza chukua maiki, kuna jambo nilizungumze.
Uwezo unanishuhudia ni hivi.
Chukua maiki. Mimi nikuomba tu nielewe.
Mimi siwezi nikajivunia kwa Mayahudi.
Waislamu, kuna jambo mimi nataka tulizungumze.
Hajakuelewa.
Hajanielewa. Siku nyingine ukija ukisomewa maelezo kubali, ili na wewe ukitoa maelezo yakubaliwe. Sio kunya yenye kuku akinywa bata ni mchafu na anahara. Hiyo Kiswahili huna hiyo, ukubali siku nyingine. Hiyo ndio lengo letu. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Kuna mtu anakuja na hoja juu ya Qur'ani kweli? Hatapatikana, hatakuwa mpaka kiama itakapoingia, kwa sababu hayo maneno hayo yaliteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo Biblia imekaa kimya. Kusema Biblia imeteremka mwaka gani hakuna. Hayo maneno yaliteremka katika usiku wa Lailatul Qadri, usiku ambao ni wenye cheo, uko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Biblia haikusema imeteremka siku gani. Qur'ani alipokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia malaika Jibrili. Biblia imekaa kimya, hakuna aliyepokea Biblia, hakuna. Huyo na suti yake, hata ukimpa kibaiki hakuna.
Mimi nakupa vitu ambavyo havipatikani. Ndio maana Islam tunakuwa kifua mbele tukishuhudia Qur'ani kwamba haya si maneno ya mwanadamu bali ni maneno ya Allah tabaraka wa taala.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.